Yeah. They got me.
Dua makombe hayatoshi, haba naugua, mapenzi nimehavagara, sura yameninunisha, penzi nalitafuta kwa tochi, kitanzi kimenikaba, mbovu ngarawa haiwezi nivusha. Sio fungu ya Mungu ni mengi, pengine kwenye saba singefika. Nipunguze nung'uno, nitubu na mimi nisije kadhibika. Huku nilipata fadhila zangu, niwe moja mbili ni wewe, pendo ikawa hakuna. Nifunge domo na moyo ukome, tafute pakuka, nioshe mikono, niape kikomo maumivu kukata. Nifunge domo na moyo ukome, tafute pakuka, nioshe mikono, niape kikomo maumivu kukata. Nayaacha oh, mapenzi sirudi tena. Turuturu naogopa mapenzi, sirudi tena.
Moyo sukuma damu, achana na mengine, labda ya upepo zamu, muda pana kwengine. Mbona nywe cha karamu cha pombe kutwa nilewe, sipingi asali tamu kitia ndimu mengine. Yatirike kutwa nifute nilie kisa mapenzi, nilazimishe ndo yanikute wa moto kasi wa benzi. Yatirike kutwa nifute nilie kisa mapenzi, nilazimishe ndo yanikute wa moto kasi wa benzi. Nifunge domo na moyo ukome, ntafute kwa kuka, nyoshe mikono niape kikomo maumivu kukata. Nifunge domo na moyo ukome, ntafute kwa kuka, nyoshe mikono niape kikomo maumivu kukata.
Oh, mapenzi sirudi tena. Turuturu naogopa mapenzi, sirudi tena.
Kazi yake yo.
Kama subira.
Of course, mpenzi mtazamaji, of course, mpenzi mtazamaji, tupo ndani ya Art and Culture Monday na tuko na Faz Hisia. Mpenzi mtazamaji, umesikia jinsi hisia zilivyo kuanzia mwanzo alipoingia tu studioni, ametupa yani utaratibu fulani hivi wa mziki fulani mtamu sana manze. Tumeanza na moyo kidogo umevunjwa, lakini sasa moyo kidogo unaongezwa ongezwa sasa kidogo moyo sasa hivi umepandishwa pandishwa sasa mori upato wa mapenzi umepanda mpaka kule juu. Vipi hali vipi Faz Hisia?
Nashukuru niko vizuri. Mungu anasaidia.
Faz Hisia mwanzo unafanya kazi safi.
Asante sana.
Kwanza hapo hapo tu ningependa tu utupigie tu akapela kidogo tu yani wasikie tu sauti yenyewe.
Okay. Pengine tabia masubira na Mola wake akupewa, ndo maana na ni hukumu bure. Ugomvi kidogo hasira anataka ondoke, kanipanda humu kichwani katamani niroge. Sema najua sikuwa nacho mwenzangu, nitaka vinono vya watu kavitolea macho, kanipunguza kono, ungeniua na penzi lako, kisunzi migogoro, usemi kile utakacho, hauna huruma.
Noma noma tena sana. Noma noma tena sana.
Yeah.
Faz Hisia.
Naam.
Mziki wako ni mziki tofauti kidogo na mziki wa watu wengine.
Okay.
Lakini kabla tujaingia katika mziki wako, tuongezee yani Faz Hisia ni nani?
Ndio. Okay, Faz Hisia ni msanii wa Kenya ambaye anatokea Mombasa. Ila kwa sasa hivi nipo Nairobi sababu nilipata labels kama miaka 3. Ya mimi nafanya ina muziki inaitwa Zuku. Yep, niko chini ya label inaitwa Afrisol. Manager Sali ndio saizi ndo manager. Ndio, na kazi yangu mpya inaitwa Sina, ndo nang'ang'ana kufanya promotion, kuisukuma kufanya tour. Ndio.
Nimependa sana.
Asante sana.
Na imani kwamba Sina nao ni mziki ambao umeingiwa ladha nyingine safi sana.
Nashukuru.
Tuangazie, unajua kuna watu wakisikia mziki, hasa mziki wa mapenzi, wanauliza iwapo je, ni mtu alikuvunja roho sana mpaka ukaamua kuingia katika kuimba ama ni vipi ama ni mashabiki tu?
Ndio. Ndio. Unajua sasa tukisema kwamba nikivunjwa moyo ama nikipata heartbreak peke yake ndio nitakuwa natoa nyimbo za kuumizwa, inamaanisha watu utabidi waombe sana niache, unaona?
Oh, wache sana.
Lakini muziki ni creativity, kujivisha kwenye viatu vya watu wengine, kuwa sehemu ambayo unajua watu wanapitia hichi, kuna watu wanapitia furaha, wanapitia shida, wanapitia changamoto, so una create kitu, unaona, ndio mtu ana feel hii situation mimi nishie kuwa ndani ama mimi niko kwenye situation, so inaenda na hizo emotion na watu na feelings za watu, so ni talent tu ya kuwa creativity na kile kitu ambacho watu wanapitia.
Ni kweli. Kweli.
Ndio.
Toka uanze mziki wako mpaka sasa, imekuwa miaka mingi sana, umefanya na wasanii wengi wengi sana.
Ndio. Ndio.
Kitu ambacho kimekuwa kikikupush, yani siri ya mafanikio yako katika mziki imekuwa ipi?
Unajua hii ni safari. So lazima uwe kwanza umeamua kando na kama Mwenyezi Mungu amekupa kipaji. Wengi wana vipaji lakini walikata tamaa njiani, na lakini sababu ya watu wana support na vile vile pia wanaona kitu gani unachokifanya. Mpaka leo hii nashukuru, japokuwa bado tuna malengo ya kwenda mbali zaidi. Tuna nafasi ambayo atakana tufanye vitu vikubwa, tuwe pale sehemu wenzetu walipo nao, unaona. Lakini nashukuru kuanzia pale mimi nimeanza kuingia studio 2009. Yeah, lakini kuanza kuimba nimeanza class 5, unaona.
209.
Yeah, 2009 ndo nimeanza kurekodi kwenye mabandi, nimekuwa kwenye some bandi kadhaa. Lakini ikabidi nianze journey yangu peke yangu. So saizi kwa lebo niko na miaka 3, lakini nimeanza nyuma. Unaona, mtu anaweza aka count huko nikikuhesabia tangu nimeanza class 5 ni miaka mingi.
Umeanza nyuma sana. Kweli.
Ndio.
Mziki wako ulioanza nao mpaka leo, ukiangalia mpaka sasa, unaangalia umegrow sana.
Ndio. Yes. Mziki kugrow unajua kulingana na soko. Yeah. Unajua Kenya tuna mziki mingi. Hapa kuna dancehall, kuna zuku, kuna R&B, kuna gengeton, kuna makapuka. So inategemea vile umegrow na hiyo kila genre ikija ikifanya vizuri uko nayo. So mi nachoshukuru ni kwamba naweza nikaswitch nikafanya chochote. No, nikafanya any type of music, though mi mwenyewe nafanya zuku. Lakini any type of music mi nafanya. So kugrow Inategemea watu wamenipokea vipi kulingana na ule mziki ambao saizi ulipo, lakini nipo na mziki wangu ambao najua siwezi hata nikafanya vizuri zaidi. Kuna kitu ambacho ni changu sasa watu watanijulia kwamba Fazi anafanya mziki fulani pale ndio nyumbani.
Kweli. Kweli.
Ndio.
Maisha nje ya lebo na ndani ya lebo yapi ndo mazuri? Ndani ya lebo, nje ya lebo?
Yote yana changamoto na yote pia inategemea unataka nini, vision yako iko wapi, sababu kwa biashara hasa kwanza mziki umekuwa mkubwa sana, umegrow kibiashara, ni lazima uwe na team.
Kweli.
No matter uko peke, ni wewe mwenyewe uko na capital yako ama ni lebo imekusign ama ni wapi uko, lakini timu ambayo ina uelewaji mkubwa, inajua unataka kwenda wapi, una settle goals zako vipi na iko nyuma ina support. So mimi kwangu mimi naona kote kote kuna changamoto. Wakati siko kwenye lebo nimekuwa na changamoto, unaona sasa kwenye capital, kwa sababu sisi tumetokea family kidogo zipo chini kihela, lakini vile vile kwenye lebo lazima pia ufocus zaidi kujua kwamba nao kuna usaidizi huu na huu upo, lakini mimi mwenyewe inabidi ni grow zaidi, nijue natakana sasa nao ni bring nini kwenye table ikuwe kubwa na wao waone na vision inaenda.
Kihela. Kweli.
Ndio.
Nimependa sana jinsi ambavyo unajielezea kuanzia mwanzo, na kati ya hizi changamoto zote umeweza kuonekana kidedea kule mbele.
Asante. Yeah. Ndio.
Tuzungumzie kuhusu, unajua KUTV ni TV, televisheni ya chuo kikuu cha Kenyatta, na kuna wasanii wadogo ambao wanakuangalia sasa hivi, wakikutazama wanasema kwamba nataka kuwa kama Faz Hisia.
Yeah. Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Ongea nao.
Kwa msanii yote ambaye yupo anaanza ama ambaye anataka kuanza mziki, kwanza kwa wazazi wetu wapatie hizo nafasi, sababu saizi mambo yamebadilika. Huwezi kujua kwamba mtoto kesho ama nani kesho anaweza akafanya vizuri akasaidia jamii. Kwa hivyo wasikate tamaa kwanza, vile vile pia waombe Mwenyezi Mungu sana na bidii iwepo. Naona pia alafu wawe humble sana, unajua heshima yani respect iwe high sana. No matter kuna nini, no matter umefika wapi, umefika hata ukifika KU leo utaangaliwa Kenya nzima, relax, humble sana. Yeah, utafika mbali.
Humble sana.
Yeah, sana.
Nataka tuingilie katika mziki wako.
Ndio.
Sasa katika mziki wako tunajua kuna project mpya, lakini kabla tujafika kwa project mpya, tuingie katika kind of music yako.
Mpya, yep. Yep.
Unapowaimbia watu, unapoandika katika ule utunzi wako kwanza, creative process yako ni gani?
Yep. Kitu kama nilivyosema, kitu ambacho nakiangalia sana, naangalia outside kuko vipi. Umeelewa? Naangalia cause mi ni mtu muda mwingi niko na marafiki tunaongea hata kama hatukutani. So matukio ni mingi, unaweza kukuta tuna tukio hili, lakini vile vile unakaa tu unajua maybe nishapitia kitu. Lakini sana sana na focus kwenye kujua watu wanaenda kwa sababu mapenzi kila siku yapo bro. Na kutafuta pesa kila siku kupo bro.
Kupo.
Ugumu wa maisha kila siku upo. So lazima tucheze na kupati pia kupo. So lazima tupate kidogo, lazima tuteseke kidogo na mapenzi, maisha kidogo, expiration kidogo, ka gospel kote kote tunafanya ili mradi watu jamii tuelewe kwamba tunaweza kufanya kila kitu ambacho kinagusa kila mtu pale nje.
Kweli. Kweli.
Naam, ndio nategemea hicho. Yep.
Hapo umegusa ndipo.
Asante sana.
Umegusa ndipo kweli. Unasema kwamba maisha yapo vile vile, kuna mapenzi, kuna huzuni, kuna kujivinjari, lakini ili mradi tunaishi, na lazima tuongelee masuala ambayo tunaishi nayo.
Ndio. Ndio.
Tuongee kuhusu muziki wako Sina.
Yep. Sina ni nyimbo mpya. Sina ni nyimbo ya inspiration, lakini vile vile ni kutoka kwa mtu yoyote ambaye ana mpenzi wake, ambaye anamvumilia, ambaye anajitoa kwa ajili yake. Unaona wanaume, unajua huku nje kuna wanaume tunahangaika kazi kama hamna, nyumbani pale una mtu wako ambaye anakuvumilia, unaona. So inabidi unamwelekeza, bwana mimi sina hivi na hivi, hali yenyewe ndo hii, je utakuwepo ama kesho sponsor akija ndo unaondoka, unaona. So ni hali ya mapenzi, lakini vile vile ya maisha yetu ya utafutaji sasa katika wanaume, ndio pale nyumbani.
Ningependa before hata tuingie katika huo mziki utuimbie, ningependa tu kutaja tu uongeleshe vijana, hasa vijana tu wote nchini, kwa sababu sasa hivi ni ile hali ya wana wachumba wao, wana washikaji wao, mara nyingine wanaingia katika hata matatizo ya kiakili, mental health, kwa sababu ile ya watu wanataka kila wakati.
Okay. Okay. Ndio. Ndio.
Ongea nao.
Mimi kitu naweza nikasema ni kwamba Kila mtu anahitaji mafanikio. Ya yule partner wako ambao uko naye pia anatamani kukubaia gari, lakini ni vile hali bado still haijakaa pale inatakika. But hata ukamove unaweza kuta umepita one month umeachana naye, maybe yeye akapata hiyo gari unataka, uelewa? So inakuwa pale pale, lazima tu tuvumiliane kwenye situation, cause hata wale ambao unaona wame make it, ujue wametoka wapi, wamevumiliana tu ile. Lazima tuvumiliane tufike sehemu.
Kweli.
So ni kila mtu ajue kwamba bora tu ujue kwamba ananifaitia, analeta chochote nyumbani, so lazima tuwe tuna goal zetu pange mi na yeye, lakini usimheartbreak ni mbaya. Naona ndo.
Kweli. Asa. Sawa, tuingie katika mziki wako sasa.
Okay. Jua kali, baridi, upepo, vyote vyangu si unajua, na bado naiwaza kesho, wenda nami nitatusua. Ona mwaka unapita, hata kanga sijanunua. Najiuliza we utabaki au kama wale utatimua. Na ganga mana nyumbani nkirudi, sina usinune, wenda mambo yamekwama, sijafanya kusudi, uelewe. Yep.
Tuingie sasa kwa mziki wenyewe sasa.
Okay, hiyo ndo ngoma yangu mpya inaitwa Sina.
Ehe.
Unaweza kuipata kwa platform zote za kusikiza mziki na platform zote za kustreams, na iko pale YouTube. Unaweza kwenda ukasupport, ukashare Faz Hisia KE, ukapata mziki mzuri Sina, ikakuburudisha, ikakufaidisha na ikakupa elimu.
Director wangu pale Melton Conchela atatuwekea tu dakika in the next seconds hapo kidogo kidogo, atuwekee utuperformia hapa live ndani ya KU Rise Today Art and Culture Monday.
Sawa, kuna tatizo.
Ajenda.
Hizi magoma za viral.
Jua kali, baridi, upepo, vyote vyangu si unajua, na bado naiwaza kesho, wenda nami nitatusua. Ona mwaka unapita, hata kanga sijanunua. Najiuliza utabaki au kama wale tatimua. Naganga mana nyuma nikirudi, sina usinune, wenda mambo yamekwama, sijafanya kusudi uelewe. Mara mimi nipo sokoni nauza mtumba, muda mwingine usawa unakaba, mambo yanayumba. Mara mimi nipo sokoni nauza mtumba, muda mwingine usawa unakaba, mambo yanayumba. Unajua sina, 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 oh, sina, nivumilie, sina, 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 wewe unaelewa, sina, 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 oh, sina, nivumilie, sina, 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 sina. Sagarira ziwe ujite kwetu viti hakuna, unataka saluni usuke, mjuba hela ndo sina, muda mwingine nakosa hela ya banda, mwenyewe unaona eti dume suruali irudi nyumbani wananicheka, eti dume suruali irudi nyumbani wananicheka. Naganga mana nyuma nikirudi sina usinune, wenda mambo yamekwama, sijafanya kusudi uelewe. Mara mimi nipo sokoni nauza mtumba, muda mwingine usawa unakaba, mambo yanayumba. Mara mimi nipo sokoni nauza mtumba, muda mwingine usawa unakaba, mambo yanayumba. Unajua sina, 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 oh, sina, unajua sina, wambe sina, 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 wewe unaelewa sina, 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 oh, sina, nivumilie sina, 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 sina.
Suruali nikirudi nyumbani wananicheka.
Sana. Noma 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 tena sana. Nimependa mziki wako hasa unaongelea kuhusu matukio ya kila siku hasa kwa vijana.
Yep.
Wanasema kwamba hasa nivumilie nikirudi nyumbani kama sina, na ni masuala hasa ukiangalia kule pwani ni masuala ambayo yanaumiza sana watu wetu kule pwani, hasa vijana ambao wameingia katika ndoa za mapema, mazingine labda hawana pahali pa kutafuta mtaji ama pahali kutafuta shughuli zao za kila siku, pesa hawana, lakini umeimba nyimbo ambazo zinawagusa.
Yep. Ndio. Ndio.
Na hebu tuongee kuhusu project zako in the near future after hii sasa. Any EP, album?
Okay, so far na nyimbo tayari already nimefanya nyingi zipo store. Ila huu mwaka ndio nyimbo ya kwanza nimetoa. Then kuna next project, alafu baada ya hapo tutegemee collabo, at least ya kutu uplift sehemu. Then I think kutakuwa kuna utofauti mkubwa kulingana na kuanzia saizi mtu anavyoona mpaka hiyo time itakuwa ni growth kubwa sana nimefanya. Yeah, ndio.
Kweli kweli kweli. Na nyimbo ni kama hizi hizi zenye impact kwa
Kuna nyimbo tofauti sana. Uzuri mi nafanya kila nyimbo. I mean nyimbo za mapenzi, nyimbo za kufurahia. Unaona, so watu wategemee chochote ambacho wanakisikia kwa watu wengine pia kwa Faz kipo vile vile, ndio.
Okay. Okay.
Naam.
Sasa tunataka tupige ngoma moja nyingine ya mwisho, then tumalizie malizie.
Yep. Ah, okay, hakuna tatizo.
Tupigie tu kapela tu ya the latest song kwa mara nyingine, alafu tumalizie malizie.
Okay, sina hiyo. Sawa. Jua kali, baridi, upepo, vyote vyangu si unajua, na bado naiwaza kesho, wenda nami nitatusua. Ona mwaka unapita, hata kanga sijanunua. Najiuliza wewe utabaki au kama wale utatimua. Naganga mana nyumbani kirudi, sina usinune, wenda mambo yamekwama, sijafanya kusudi uelewe.
Noma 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 sana.
Asante sana.
Noma umesema hujafanya kusudi uelewe. Kuna wapenzi wa mziki wako wanauliza mtu yuko?
Yeah. Yupo.
Umevunjika roho.
Sema yupo, sio Islam bana. Islam wajue tunao hata wakiwa wanne, tuko vizuri.
Oh, kwa hivyo nafasi ipo.
Haya, nafasi ipo.
Ah, sawa sawa.
Sio, okay.
Naam, shukrani mpenzi mtazamaji kwa kuwa nasi. Tumekuwa basi na Faz Hisia, ametupa hisia zake hasa kwa mziki mpaka sasa.
Asante.
Tumeshukuru sana mpenzi mtazamaji kwa kuwa nasi.